Nia moja, taifa moja.
Naitwa Sadiki Salum Ibwe. Leo asubuhi tunakumbuka kuna ndugu yetu anaitwa Tazani, ni mfanya mkazi wa BM na mwenzake ni mfanyakazi wa Budi. Walikuwa na ushindani wa kupigana, hatujajua chanzo ilikuwa nini. Wametoka ndani, wanasema wao watapigana wanataka kupigana watu wawili tu, wakaenda nje ya fence kule, pembeni ya fence kupigana. Baada ya kupigana, mmoja kumbe alikuwa na kisu, akamchoma kisu mwenzake. Kwa hiyo walipomchoma kisu, tukaona mara askari wakaja wakamchukua jamaa, wakaenda naye kituo cha polisi.
Kwa hiyo sisi tumesikitishwa sana kifo hiki cha bwana kijana wetu ni mchapakazi katika kampuni ya BM, na tumeahidi kuboresha stendi yetu ili kuongeza ulinzi kuhakikisha lisije kutokea tukio kama hili tena. Huwa tunahakikisha kwamba kwanza tukimwona kwamba Saranga anamsumbua abiria, huwa tunawakamata na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria na wanachukuliwa hatua. Vyombo vya sheria vitafuata mkondo wake.
Kwa jina naitwa Azizi Kapilima, mwenyekiti wa stendi Msamvu, mwenyekiti wa usafirishaji stendi kuu ya mkoa wa Morogoro. Hii tukio mnamo kwenye majira kama saa 12:10 nikiwa eneo la stendi ndani, nikiwa na sehemu ya trafiki pale, alikuja mfanyakazi wa BM akaniambia, bwana mwenyekiti, kule kuna tukio, kuna mtu mmoja amepigwa kisu mfanyakazi mwenzetu anaitwa Bwana Taza. Basi cha kwanza nilichotoka kwamba nilikimbilia eneo la tukio pale. Nilipofika eneo la tukio kweli nikamkuta marehemu akiwa bado anatweta. Basi action ya kwanza nilichochukua, kitu cha kwanza kwamba kutafuta usafiri na kumwaisha hospitali. Wakati tukiwa tunafanya system za usafiri, bahati nzuri kuna raia wema alikimbia pale kituo cha polisi na kwenda kutoa taarifa. Na baada ya kutoa taarifa, yule mtuhumiwa alikuwa amekimbilia katika ofisi ya kampuni ya mfanyakazi kampuni ya Abudi. Bahati nzuri askari alipoenda alimkuta, alipomkuta wakati mimi nahangaikia kumsafirisha nani mgonjwa kumwaisha hospitali ya mkoa, akawa yule bwana ameshatiwa nguvuni. Basi hatua ilichukua kwanza kumkimbiza kule hospitalini, na tulipofika hospitali tunamkabidhi kwa mapokezi, basi dokta akatuambia kwamba marehemu hapa ameshafariki. Hili swala kwetu kwanza limetuumiza sana na limetuhuzunisha, kwa sababu kwa stendi yetu na sisi kama viongozi ni swala limetutia kama dosari fulani, kwa sababu swala sisi kama viongozi tunajitahidi sana hili swala kulidhibiti, ila kwa leo tulimetokea katika mazingira ambayo ya asubuhi mno.
Leo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 12 asubuhi katika stendi yetu kuu ya mabasi hapa Msamvu katika manispaa ya Morogoro, mkoa wetu wa Morogoro, ulizuka ugomvi wa kugombea abiria kati ya mtu aitwaye Tarzan Mdeme, huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 35 mpaka 40, ni mkazi wa Mwembe Songo hapa Morogoro, ni mpiga debe wa kampuni ya mabasi ya BM Coach ya hapa Morogoro. Na mwingine ni Abdulahi Yasin, huyu ana miaka 32, mkazi wa Kihonda manispaa ya Morogoro, naye ni mpiga debe wa kampuni ya mabasi ya Abudi ya hapa Morogoro. Katika ugomvi huo mpiga debe Abdulahi Yasin maarufu kama Hajamonga au Bonge wa kampuni ya mabasi ya Abudi alimchoma kisu sehemu ya kifuani upande wa kushoto mpiga debe mwenzake aitwaye Tarzan Mdeme wa kampuni ya mabasi ya BM Coach na kumjeruhi na kukimbizwa hospitali katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Morogoro. Akiendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo alifariki dunia. Mtuhumiwa huyu Abdulahi Yasin Hajamonga Bonge Ambaye ni mgeni katika stendi hii ya Msamvu amekamatwa, tunaye na tunaendelea na mahojiano naye, na upelelezi ukikamilika tutamfikisha mahakamani. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Rufaa Morogoro kwa ajili ya uchunguzi na taratibu za mazishi. Kwa hiyo nitoe wito hasa kwa maajenti na wapiga debe wa mabasi katika stendi ya Msamvu maarufu kama Masarange, waache kugombea abiria wanaoingia stendi na waache kuingia ndani ya stendi hiyo wakiwa na vitu vyote hatarishi kama visu, bisibisi, nyembe, sime na mapanga. Na vile vile maajenti na wapiga debe wote walioko stendi kuu ya Msamvu ni lazima watambuliwe kuanzia sasa hivi kwa kuwa na vitambulisho na sare za kampuni za mabasi wanazozifanyia kazi. Lakini zaidi ya hiyo, tutaanza kuanzia sasa hivi tutaanza kufanya upekuzi kwenye mageti ya kuingilia stendi kuu ya Msamvu ili kuwabaini wenye vitu hatarishi na kuchukua hatua. Lakini vile vile wote ambao ni wageni wanaokuja kufanya kazi katika stendi kuu ya mabasi Msamvu lazima wasajiliwe na waweze kutambulika.
Kwanza kama sisi kampuni ya Abudi Basi tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kuhusiana na hii taharuki iliyotokea leo pale stendi Msamvu, kwa sababu sisi wenyewe kama Abudi Basi kwa kweli hatujakifurahia hicho kitendo na hatuweza kufurahia hicho kitendo kwamba watu wakivunja amani katika eneo la stendi. La msingi sisi hapa kwa kweli kama Abudi Basi tunasubiri jeshi la polisi, nadhani litafuata taratibu zake and then tutasubiri matokeo ambayo watasema ya uchunguzi wa jeshi la polisi. Lakini mimi nachotoa tu rai ni kwamba tulishakaa kikao pale na jeshi la polisi na pamoja na uongozi wa stendi, tukafuata utaratibu ambao ndio unafuatwa. Kama gari zikishajaa kama hivyo zinasubiri muda wake ambao ndio tuna kama hivyo leo gari zote zimefuata taratibu. Lakini labda kwa ushauri tu kwamba jeshi la polisi, na kama huko nje nako matukio yanakuwa yanatokea, hatujui yanachofanyika huko, ndio maana hata leo limetokea hili, kwa sababu watu wako tuko ndani, huko nje hatujui kinachoendelea, kwamba na kwenyewe waweke labda hata uangalizi wowote ule, ili wale wanaovunja amani huko nje